Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Niwaambie tu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulimwenguni kote, hapa ni katika viwanja vya mji wa Itolwa, wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma, ndani ya Disemba hii. Basi maulidi hii ni maulidi ya kufunga mwaka, na moja kwa moja kama mnavyoona wamehudhuria wake kwa waume kwa wingi, yani bishara ya kuwa ni watu ambao wanampenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wao wakisema annabiyu fi qulubina hayyun, umeona wao maneno yao ni hayo, au kauli mbiu yao ni hiyo, annabiyu fi qulubina hayyun. Hayo ndo maneno ya watu wa Itolwa na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kadiri ya muda ulivyozidi ama unavyozidi kwenda, ndo wageni wanamiminika kutoka maeneo mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali. Watu wamehudhuria wengi sana sana. Ni ajabu kwa wale watu ambao wanasema kwamba haya hayafai, alafu umma wa Muhammad unafurika kama hivi. Kiukweli mimi binafsi nimefurahi sana na kwa namna ambavyo ndugu yetu Darul Arqam anavyojitahidi kuyarusha haya mambo katika dunia. Wallahi tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kijana huyu Allah ampe furaha, maisha tele yenye raha, na aifikie shabaha ile anayoikusudia, kwa sababu huyu ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kuna watu kama kuna mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Mr. Habibu, yeye alikuwa akiumwa, lakini kiukweli ameshindwa kuendelea kuumwa. Maradhi amekuja kuyaondoa maradhi katika, umeona, katika uwanja wa Dhafa. Na hapa pembeni yangu ninaye mpenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hebu sema kidogo.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ukioniona hapa naitwa Alshabii Juma Idi Basi, ni mfuasi wa Dhafa. Ukiniona kwenye Dhafa hili la kanda ya Kondoa Chemba, sisi na rafiki yangu huyu ni watu maarufu sana tunanioendesha Dhafa, likiwemo na soa yako Lupinde na maeneo ya kwa Mtati na maeneo mbalimbali katika wilaya hii ya Kondoa pamoja. Sasa hivi tuko Chemba. Dhafa hii ina watu wengi unavyoangalia, wa kiume na wa kike na mashehe mbalimbali.
Dakika mbili zinakutosha.
Inshallah.
Sema maneno mkulu.
Salamu alaikum. Ndugu wapendwa, jinsi ukiangalia hadhara ya leo si kitu cha kuuliza.
Unaizungumzaje Dhafa? Dhafa unaizungumzaje?
Zwafa kwa kweli, Zwafa iko vizuri. Wapenzi wa Mungu na Mtume ndio jinsi unaona wanayumba kwa ajili ya Mtume. Zwafa ni nzuri leo kulikoni siku zote shekhe. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa zwafa hii. Mapenzi ya Allah, wapenzi watukufu wa Mwenyezi Mungu wapo wanayumba kama wana.
Tumepokea taarifa ulikuwa unaumwa, lakini ni kitu gani kilichokusukuma mpaka umekuja hapa?
Mimi nimekuja kwa ajili ya Mtume kwa sababu sote ni kwa ajili ya Allah, ndio maana ameniwezesha nikaingia mawanja haya.
Basi mpenzi mtazamaji, ukisikia master wa Dhafa Mr. Habibu ndo huyu, na alikuwa akiumwa, na kwa taarifa tulizozipokea bwana mkubwa huyu alikuwa na drip, alikuwa na drip lakini kachomoa drip, amekimbilia Dhafa, na anasema kwamba bwana Dhafa inatosha kuwa ni drip kwake.
Naam, naam. Naam. Inshallah. Naam. Inshallah. Naam, naam.
Naam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpe Sheikh Bashir hapa azungumze dakika mbili, dakika mbili, mpe dakika mbili.
Naam. Naam, Sheikh Bashiru useme maneno dakika mbili. Tuambie Sheikh Bashiru.
Salamu.
Bwana, unaionaje Dhafa?
Zafa kwa kweli imependeza, ni nzuri, watu ni wengi, mambo ni mazuri.
Naam. Ndio.
Zaharau inazidi kung'aa inshallah.
Ndio.
Sheikh Suleiman Mbwana, Mwenyezi Mungu amfikishie malipo yake inshallah.
Tayeb. Hivi unajutia kutoka Njoro kuja Itolo?
Mimi sijutii, naona hata tukikaa wiki hapa ni sawa tu.
Ndio.
Naam.
Kwa maana kwamba bwana haujutii chochote.
Sijutii chochote.
Na hata petroli ulioweka kwenye gari yako huijutii.
Jambo dogo sana.
Jambo dogo eh? Basi hao watu wanaopinga maulidi unawaambia nini?
Nafikiri wajifunze na waendelee kusoma.
Ndio.
Watafahamu mengi zaidi.
Sawa, sawa, sawa kabisa. Na pembeni hapa tunaye Al-Akhi Al-Karim. Mwamba huyu kutoka Dodoma. Naam. Dakika moja atuambie naye kuhusu dhafa hii anasemaje? Hebu tuambie habibi.
Inshallah dhafa ni nzuri kama tunavyoona umma wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanabashasha na wanatamayuri kwa ajili ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumetoka Dodoma kuja kusherekea maulidi ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana.
Tuko na mwamba Shikoi, Allah muhifadhi na muombee kila siku huyu.
Allahumma amin.
Inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Naam, Darwesh, hebu tuambie na wewe. Darwesh, unatuambiaje kuhusu dhafa hili la Itolwa?
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi mimi nayo furaha kubwa mheshimiwa kuweza kuungana katika dhafa hili la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nayo furaha kubwa, nimetoka kijiji moja cha Mtakuja, nayo furaha kubwa leo, wallahi hapalalike.
Ndio. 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 Unawaambia nini madaruweshi wenzako duniani?
Madarweshi wallahi mahali walipo popote pale, kama wananisikia sauti hii, wallahi tuungane pamoja, tunayo furaha kubwa ya kumtakia rahma Mtume na Mungu.
Ndio. Sasa kabisa. Ndio. Basi sisi tukwage al-akhi al-karim Darweshi wewe, na alhamdulillah mambo ni mazuri sana. Kiukweli Darul Arqam wewe tunakuombea Mungu. Daarul Arqam Online TV ni kama unavyoona umma wa Muhammad umetapakaa kila mahali kwa ajili ya kummadihi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi leo ni siku ya pili niko katika mji wa Itolwa, umeona, ambako tumekuja kummadihi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umma kama unavyoonekana, wallahi niseme tu machoni kaonekana, moyoni katuama. Shukran wapenzi watazamaji. Na kwa sasa tunagura hapa, tunatoka eneo hili tunakwenda katika eneo jingine. Kwa hiyo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 12, tupo katika hadhara tukufu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Madrasa Zaharawi iliyopo Itolwa Uwisi. Tuko na mudiri wa Fauzia, insha Allah anaweza akatoa neno angalau lolote ambalo linaweza likatupa faida sisi sote kwa ujumla. Naam, karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikisha, kutupa afia na kuweza kuhudhuri katika hafla ya leo. Ni taufiki ya Allah aliyotujalia. Tumekuja katika muungano wa kuungana kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaitangaza dini kwa kiasi ambacho Allah ataturuzuku kuitangaza. Ndio maana leo alhamdulillah tupo Itolwa hapa kwa Sheikh Abdul Latifu bin Sheikh Mursal. Tupo tuna msifu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika maulidi ya siku ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikisha kwa hili. Allah atupe kheri na atuondoshee na mazito insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kila mtu kila nani sasa kuna nini hapa? Ngoja kuna kuita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ayuha almustami'un alkiram. Hapa ni Itolwa Wisi wilayani Chemba mkoani Dodoma, na leo alhamdulillah tumekutana na magwiji wa zafa hizi, magwiji kabisa hawa wapenzi wa Mtume Nabii na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo hapa Itolwa, tunao wazee wetu hapa wana mawili ya kusema, ya kuwaambia Waislamu wa Itolwa na Tanzania kwa ujumla. Mzee wangu, jitambulishe, unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi bwana naitwa Bwana Muhammad Bakari Kijongo.
Bwana rudie vizuri.
Mimi bwana naitwa Bwana Muhammad Bakari Kijongo wa hapa Itolwa Wisi.
Hapa tuko kwenye maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tuna furaha kubwa kwanza kukuona wewe mwendeshaji wa shughuli hizi mpaka tunapendezwa. Na maulidi haya yamependeza sana.
Alhamdulillah.
Sasa ndugu yangu bwana mtangazaji, mimi nina wasiwasi na Wahabi.
No.
Wahabi wanasema kwamba maulidi ni bidaa. Sisi tunasema maulidi si bidaa. Maulidi ndio haswa tunamswalia Mtume kama hivi, siko wengi. Ni hali ni nzuri sana. Tunampenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana Bwana Itolo. Na kwanza nakuuliza wewe unaitwa nani?
Sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Akram Kakunda.
Watoka wapi wewe?
Na mimi natokea Dodoma, ila nyumbani kwetu hasa ni Kondoa.
Kondoa. Sasa wewe hasa kazi yako ni nini? Naona unashughulika hapa.
Mimi ndo mkurugenzi wa chaneli hii ya Daarul Arqam Online TV na pia vile vile ni mwanafunzi wa Darul Mustafa Shadhili Dodoma.
Insha Allah Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri na umri mrefu wenye maana.
Asante sana. Sasa mzee wangu, mimi niko na challenge ya swali hapa.
Naam.
Nitajie nguzo za Kiislamu.
Ni tano.
Nitajie.
Kwanza ya kwanza ni ashhadu an la
Mzee, usimsaidie sasa. Usimsaidie. Ni challenge.
nilisahau.
Naam.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ya pili.
Ya pili ya pili ni nini? Bwana nisaidie bwana.
Usimsaidie, ni challenge. Mzee ni Hapana, kuna zawadi hapa nimeandaa shilingi kadhaa hapa.
Ngoja nisaidie wewe. Ya pili ni nini?
Hii ni mpenzi mtazamaji, hapa tupo Itolwa na kuna challenge ya shilingi 1000 hapa kwa ajili ya mzee wangu. Akipatia tu swali hili, nitajie nguzo za Kiislamu.
Arkanu liislamu hamsatu, nguzo za Islamu ni tano. Ya kwanza ni shahada ya kumwabudu ya kwanza ni shahada ya kumutaja Mwenyezi Mungu na
Shahada ya kumtaja mwenye haipo hiyo.
haipo. Ni nini ile?
Si ndio zitaji uondoke na shilingi 1000 kahawa mzee?
Mpe
Ah bwana usiniangushe.
huyu bwana.
Baba mzee,
Bwana. Nimesahau kidogo bwana.
Ah bwana, nguzo za Kiislamu zipo ngapi umesema?
Ni tano.
Ah, nitajie.
Ya kwanza ni shahada mbili.
Kwanza shahada mbili tuseme. Nakusaidia hilo
Ya pili ni kusimamisha swala.
Tatu.
Ya tatu ni kutoa zaka. Ya nne ni kufunga Ramadhani. Ya tano ni hija.
Ya tano ni hija. Sasa hii miishi shilingi 1000 unakaa karibu.
Kwa mwenye kujiweza.
Mzee usikimbie, njoo. Mzee
Nipo.
njoo, jitambulishe kwanza, unaitwa nani, unatoka wapi?
Naitwa Majidi Kiduka.
Rudia.
Naitwa Majidi Bakari Kiduka, kazi wa hapa Itolwa ya Wisi.
Majidi Bakari Kiduka.
Naam.
Ndio.
Wallah.
Una lipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo?
Mimi nina sehemu moja ambaye ninashangazwa na hawa jamaa zetu.
Mzee, kwanza hapa nimemuuliza swali, umelisikia swali lenyewe?
Naam. Nimelisikia.
Umelisikia? Nilisemaje?
Ulimwambia nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Akasema tano. Ya kwanza pale
Akasema ni ashhadu an la ilaha.
Illa Allah.
alisema shahada.
Ukamwambia shahada mbili. Naam.
Naam.
Ndio.
Inshallah.
Una lipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo?
Mimi nawaambia Waislamu leo tuko kwenye furaha kubwa sana ambaye ni ya zafa ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sasa ndugu zetu wapo wanatupiga piga vita kidogo hapa, wanasema kwamba kumtangaza mtume bwana ni bid'a. Wao wenyewe ndio bid'a. Kwanza yeye amepatikana, tunaweza tukamwambia hata yeye amepatikana ni bid'a. Alikuwepo?
Alikuwepo?
Sasa si bid'a. Ni bid'a.
Ni bidaa.
Ni bid'a.
Mtazamaji umesikia?
Kwani ni bid'a? Basi kama ni bid'a hata yeye ni bid'a.
Na yeye ni bidaa. Sasa kwa kumalizia, muda umekwenda sana.
Kwa sababu
Ni swala gani ambayo unaweza ukaiswali pasina ya udhu? Muondoke na hii shilingi 1000. Yupo mwamba atashika hapo. Karibu njoo, kameramani njoo, kameramani njoo, kameramani njoo.
swala ya kuweza kuswali, swala ya kuswali bila ya
Sete vizuri hapa. Swala gani unaweza ukaswali pasina ya udhu? Kama anashika 1000. Ukipatia unaondoka na shilingi 1000. Tupo na kameramani hapa. Ni swala gani mnaenda kugawana na mzee kwa sababu nilimsaidia na ni swala gani ambayo unaweza kuswali pasina ya udhu? Haina ulazima hiyo.
ni suna,
Swala ya sunna. Sunna gani?
ni swala ya suna.
Sunna gani hiyo mzee?
Suna yoyote ile naweza nikahitaji, sina udhu na nikainuilia nikaswali suna.
Sunna gani hiyo mzee?
Suna ziko nyingi tu.
Sasa ninongoneze bana, sunna gani?
Hebu nisaidie kidogo.
Mzee sema kwanza hii ni sunna gani?
Kwa nini bwana, suna ni nyingi shehe wangu.
Kwa mfano, wewe sunna gani unajua?
Kwa mfano pengine na haja yoyote ile.
Sasa unaweza ukaswali pasina udhu na ukajibiwa sunna.
Mungu ataangalia nia yangu. Ataangalia nia yangu.
Lakini umedhamiria kuswali bila udhu.
Sasa wakati huo nimekosa maji, lakini na mimi nataka nisali, kama ni swala ya sunna, kama ni swala ya faradhi, basi mimi nitatayama mchanga huko.
Sasa yule umetayama, ukitayama unapokuwa na udhu. Sasa mimi nasema ni swala gani unaweza kuswali pasina ya udhu?
Amesahau.
Mwamba njoo, njoo, mwamba huyu hapa. Mwamba tunamaliza mpenzi mtazamaji. Au bana hii imebaki.
Inshallah. Hela ni ya
Kameraman rudi kidogo.
Hebu
kwetu hiyo.
Ngoja amalizie huyu.
tusaidie bwana.
Swala ni ya kwetu.
Karibu njoo, njoo jaribu, njoo jaribu.
Yule hata
Karibu jaribu bana.
Hebu tusaidie bwana, tusaidie.
Mpenzi mtazamaji, tukimalizia interview yetu hapa tukiwa na wazee maridadi kabisa, wazee wa mji huu wa Itolwa Wisi, na hawa ni wapenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam. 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 Sallallahu alayhi wasallam.
Hapa tumemswalia mtume tu.
Naam. Naam.
Wengine hatuna udhu, wengine wana udhu. Hii ndio swala
Sasa ile yenyewe.
unaweza kumswalia mtume pasina hata ya udhu.
Bila udhu. Bila
Wewe ulisema sunna sasa.
sadakta bwana. Sasa basi hapo inshallah.
sahau.
Inshallah.
Kuna kitu kinaitwa Maulana, Maulana, Maulana,
Inshallah.
Hapa ni Itolwa mtazamaji.
Maulana, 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 Allah Allah, Maula. Hayo tunampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao jamaa wanasema maulidi bidaa, kweli watakuwa vichawa. Sisi wenyewe ndo watu wote tunamswalia mtu ati maulidi ati ni bidaa. Bidaa area maulidi ya bidaa jol. Muhammad uje uko na tohara ya to ni mulungu ndo se bidaa. Wewe no bidaa soma nyina kusoma tukundo se bidaa.
Sasa kama ni bidaa mbona tena?
Kirangi, njoo.
Kwa nini bidaa mwe?
Kana ni bidaa ya mwabi alobire chobire ango. Daka jopate ngona.
Daga jopata ngo. Jamani, aba bantu tundu basete bakanyi. Vuje tubasomeshe. Tubasomeshe. Tuvuje tubasomeshe susu. Na jaha aya mauridi aha. Welanga tanta tadoma noko mweri uko wisi makundi na makundi. Tumulanga tumuswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahewo ni utume u ahewo ni mulungu kufuma kudeta kava bantu susu. Takava staarabu. Ni heo ni mulungu deta kavita kiyenda je na jawe makawani wa channel gani channel che uzirate Darul Arqam ni so Darul Arqam so tendre sana langa honi awo kufuma kwandu fumire niche wajiro saka kumulanga mtume jo mutangaza no musifu.
Darul Arqam. Fikira Waambie subscribe sasa, waambie subscribe channel yetu. Waambie subscribe.
Subscribe.
Waambie subscribe bwana channel yetu.
Subscribe.
Ah bwana, mzee ananiangusha bwana. Anasema subscribe.
Bwana inaitwa subscribe. Subscribe.
Subscribe.
Subscribe.
Ah bwana, mzee ataniangusha.
Twende bwana.
Sema hivi, subscribe channel yetu.
Subscribe channel yetu Darul Arqam.
Darul Arqam.
Darul Akram.
Basi mzee, mnaondoka na hii shilingi 1000, mtakunywa kahawa leo.
Asante bwana.
Limeisha, mtakunywa kahawa.
Jazakallahu khaira.
Inshallah bwana. Sisi tunakushukuru na
Inshallah.
Tunakushukuru sana na asante sana.
kwanza na sisi vile vile tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu wenye maana na hii kazi yako iendelee.
Amin. Amin.
Na wewe tumekuona ni kijana ambaye mwenye nguvu na mwenye heshima katika dini ya Kiislamu.
Amin. Amin.
Mungu akupe afya njema, akuondolee kile tatizo, akuondolee ziki ulizokuwa nazo.
Amin. Amin. Amin.
Tunapenda sana hata mwakani kama tuko uhai tukutane tena kwenye maulidi kama haya.
Asante sana. Na kwako hii hapa sasa.
Nashukuru sana. Asante sana.
Limeisha hilo sasa.
Haya, asante.
Jazakallahu min alkhairi,
Shukran sana.
Kwa hiyo tutaonana kule.
jazakallahu min alkhairi baada alkhairi, jannatu naim, barakallahu fihi. Naam.
Naam, asante sana.
Asante sana. Shukran sana.
Inshallah.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, tukiripoti katika kijiji hiki cha hapa Itolwa Wisi, ni tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka 2025.
Naam.
Ni zafa kubwa kabisa, zafa ya kihistoria ambayo imehudhuriwa na masharifu pamoja na mashehe kutoka sehemu mbalimbali mikoa ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran wa jazakumullahu khaira. Ahsantum.